Anakufa na miraa imejaa ndani ya mdomo wake. Mtu anakufa huku ananuka bangi, alikuwa anavuta bangi, ile bangi ikailipua moyo wake. Mtu anakufa na huku ananuka pombe. Mwingine amekufa na kondom imejaa ndani ya mfuko wake. Unajua sisi hatuwezi kumhukumu mtu kwa kweli. Hukumu inabaki katika mikono yake Mwenyezi Mungu. Hata ukimuona mtu amekufa katika hali gani, wewe una haki ya kusema huyu ni mtu wa motoni. Si kazi yako hiyo. Alokosewa hapa ni Mwenyezi Mungu na wewe una haki ya kuingilia. Lakini tunaona alama za mwisho mbaya kwa baadhi ya mandugu zetu Waislamu. Hizi zinaitwa alamat su'il khatima, alama za mwisho mbaya. Ya laiti mtu angelikufa katika sijida, mtu angelikufa huku anasoma Qur'an, angelikufa huku anahirimia Makka katika ibada ya umra ama ibada ya hajj na mengineyo katika toa. Wallahi hizi ni alama za mwisho mwema. Lakini hizi ni vitu ambavyo vinasikitisha kwa kweli. Ndio unaona wewe unapoona matamanio ya nafsi yako inaanza kukudhibiti, inakumiliki, wewe unafuata tu. Mambo ya kufanywa ni mambo matatu. Jambo la kwanza, wanasema wanazuoni, iboreshe swala yako, na hasatan lazimisha safu ya mbele katika swala zote tano. Wema waliotangulia walipoona nafsi zao inaanza kuamrisha maovu na inakuwa inawazidi nguvu, wakawa wanalazimisha safi al-awwal. Sala, Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Hii swala lao itaswaliwa sawa sawa na nguzo zake na khushu yake na taratibu zake na masharti yake, itamzuia huyu mwenye kuswali kutokana na machafu na maovu ambayo unaona watu wanafanya kule nje. Ndio unapoona wewe unaswali na bado kuna maovu unayafanya huku nje, jiulize, nimekosea wapi katika swala yangu?